Ikiwa hapa Bongo, Bwana Misosi ameamua kuwaleta pamoja wasanii Mataluma, Beka Title pamoja na Maina katika kazi yake ya kwanza ya kufungulia mwaka ambayo inakwenda kwa jina la Happy Day. Misosi kupitia mahojiano yake na E-Newz amesema kuwa ameamua kubadilika kwa kiasi kikubwa na kuwaletea mashabiki wake muziki ule wanaoupenda zaidi tofauti na alivyokuwa amezoeleka, na hapa anaelezea mwenyewe kuhusiana na mzigo huu mpya kabisa.
Kwa mwaka 2014 nimeamua ndo nafunguka na nyimbo ya, tuseme ni nyimbo ya kufungulia mwaka ambayo ndio nyimbo yangu mpya kabisa ambayo naitambulisha kwa mashabiki wangu. Nyimbo inaitwa Happy Day. Ni nyimbo ya party, nyimbo ya furaha, nyimbo ni club banga. Nimejaribu kushirikisha watu watatu wenye flavor tofauti. Hilo ni jambo ambalo mimi sijawahi kufanya, sijawahi kushirikisha msanii zaidi ya mmoja kwenye nyimbo yangu. Kwa hiyo watu wategemee tu ni muziki ambao utakuwa na utofauti na ni muziki ambao ni mikato kidogo tofauti na kwangu. Nimeenda kidigitali zaidi, nimekwenda kwenye mipigo ya beat ya kisasa modern zaidi, na mimi watu wataipenda kwa sababu ni mdundo wa Kiafrika.
Ni furahi day, sina worries, la vie sans souci.
Msanii Kidum ameonekana huko nchini Uganda katika ziara ya kikazi ambapo msanii huyu ameweza kukutana na Maurice Kirya katika kile kilichotambulika kuwa ni mpango wa kufanya kazi kubwa ya pamoja. Kwa njia ya mtandao, Kirya tayari amewajulisha mashabiki wake kuwa yeye na Kidum wapo katika mpango huu wa kufanya kazi pamoja na wamejipanga vilivyo kuifanya kazi hii kuwa ni ya aina yake. Bado wakali hawa hawajaweka wazi kuwa kazi hii itafanyika katika studio gani, ila kutokana na uwepo wa Kidum huko Uganda, uwezekano mkubwa ni kuwa kazi hii itarekodiwa huko huko jijini Kampala.
Party, unaka ka ka chini.
Mwanamuziki Justin Bieber ameendelea kuandamwa na matukio ambapo safari hii amefunguliwa mashtaka ya kumpiga dereva wa gari la kifahari la kukodisha maarufu kama limousine, tukio ambalo ameripotiwa kulifanya mwezi Desemba mwaka jana nchini Canada. Bieber mwenye umri wa miaka 19 tu amesababisha umati mkubwa wa mashabiki pamoja na waandishi katika kituo cha polisi huko jijini Toronto kuripoti kwa ajili ya shtaka lake hili ambalo mwanasheria wake amesema kuwa hana hatia. Kwa mujibu wa shtaka hili jipya, Bieber pamoja na mwenzake wameripotiwa kuhusika katika kumtolea maneno makali pamoja na kumpiga kisogoni dereva huyo siku ya tukio, na kesi hii itaanza kusikilizwa mahakamani tarehe 10 ya mwezi Machi. Wakati hayo yakijiri, Rais Barack Obama wa Marekani anakabiliwa na shinikizo la kumtaka kufikiria uwezekano wa kumtimua Marekani Bieber kutokana na tabia yake mbaya ya kuvunja sheria. Bieber unalo.
Usidanganywe na uzuri wangu, na mimi pia nastahili kupendwa. Usidanganywe na ustaa wangu, na mimi pia nastahili, nastahili. Hey, Keisha hapa, unaangalia E-Newz na East Africa Television. Ciao.
Tunageukia Hala 5 kwa leo, na leo tunaanza kama hivi. Anasema hi, mimi ni Rama Sikawa wa Patandi Arusha. Hala 5 kwa baba mzazi Musa Sikawa na best wangu ninaosoma nao hapa Patandi. Hala, chezea Sikawa wewe. Anasema tutakuzima z. Mwingine anasema naitwa Dickson Thomas wa Bukoba, Tanzania. Natoa salamu kwa wote wanaonifahamu. Hala, anakwambia chezea Nyalifa wewe. Utajijua alone. Okay. Mwingine anasema Lali E-Newz ndio mpango mzima. Hala kwa washikaji wote wanaonicheki sasa hivi kupitia E-Newz at EastAfricaTV. Anasema namkubali sana Prudence Gerald, pamoja sana. Mwingine anasema habari, naitwa Mabala Nyembo wa Yombo Vituka Lumo. Hala 5 kwa Wilson Chigolo, Ndagire Mwona, Juma Zungu Real, Irene Mwakuka, Nategemea Junior, Rais wa Uadilifu for Life Team Dar es Salaam. Anasema hello. Okay, E-Newz at EATV ndio anwani ya kutuma picha safi kama hizi, vile vile video safi za Hala 5. Endelea kututumia picha na video fupi za tukio lolote la burudani tuweze kushine pamoja hapa hapa Tinga na Mamoko kwa vijana East Africa TV.
Tunakwambia burudani ni sehemu ya maisha. Tazama Hala 5 video kali kabisa kwa leo. Mimi ni Prudence Gerald. Keep it right here on EastAfricaTV.
Nyarifa baby, niko ndani ya Bukoba, Tanzania, pale Kibeta nimesomea, ndo nipokulia, ndo nilipozaliwa. Na wapenda sana Hara 5 EastAfricaTV tunawakilisha. Yes, Nyarifa.
E-Newz.